Yeah? I mean, it's exciting. It's probably my first time to get into, not probably, it is my first time to get into a rally car. The best I've come close to racing is on a kart, which is a completely different experience. So yeah, it is exciting to just get a small feel of how it goes.
The adrenaline, rallying is all about the adrenaline. Are you feeling that adrenaline?
No, not at the moment. You see, when you don't know what to expect, you don't know what you'll get. So right now I'm as calm as one can be. Probably when we are done, then ask me how much adrenaline will be pumping through my veins.
Well, let's wait and see Orlando Lyomu getting into the Porsche 911 that will be taking part in the Classic Rally. And of course, it's driven by Aslam Khan. So Orlando Lyomu getting to get the adrenaline, the energy that comes with rallying. Remember, the rally takes off on the 10th to the 18th of February in Kenya and covers 11 counties.
Aha, naam, wamesema wataongeza kaunti moja 12. Kwa hivyo kilomita 5,000 madereva hao watavuruga na wataanza Naivasha kuingia Nakuru, watakwenda Baringo, Laikipia, Taita Taveta, Kajiado pamoja na kule kaunti ya Kilifi ambapo watamalizia katika ufuo wa Watamu. Mashindano makubwa Robi. Sasa gari hii nayo ni Toyota, ile kwanza ilikuwa Navara, hii ni Porsche na tunajua ni gari ya hadhi ya juu kweli kweli. Na mwona afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Standard Bwana Orlando Lyomu akiwa hapo ndani, yeye itakuwa ni kama co-driver na dereva ni upande huu nani sijamuona vizuri kwa picha.
Gari lenyewe ni la Aslam Khan, lakini kwa saizi ni maonyesho tu.
Aha. Maonyesho Okay.
Linaendeshwa na the mechanic.
Okay, haya. Mambo ni sasa, tazama mwenyewe shabiki wetu. Ni uzinduzi wa mashindano ya East Africa Mini Classic. Udhamini mkubwa kampuni ya Standard ndio itakuwa ni wadhamini wakubwa katika matangazo yatakuwa makubwa, tutasimulia kila sehemu katika maeneo yote. Orlando Lyomu, afisa mkuu wa Standard, yuko kama co-driver na gari aina Porsche ndio hiyo yake Khan. Sasa wanataka kufanya shamra shamra kidogo hapa kuonyesha utamu utakaokuwa. Na anapiga reverse yule mjomba, sura kazi kweli kweli, anataka kuonesha kindumbwe ndumbwe hapa. Haya, taratibu anataka kuondoka, labda aoneshe inachukua acceleration, kasi ya kiwango gani kwa muda gani, kwa muda gani, ndani ya sekunde 10 inaweza ikafika kiwango gani gari aina Porsche, na itakuwa inashiriki katika mashindano hayo ya East African Safari Classic. Ngoma hiyo, ngoma ndio hiyo imetifuka, ni hatari kwa usalama. Anakwenda kupinda kule katika kasi ya kilomita 140. Alafu anaregea sasa, gari haina Porsche. Ndivyo mambo atakavyokuwa katika mashindano haya ya East Africa Classic Rally. Kumbuka ataanza tarehe 10 mwezi Februari hadi 18, siku 10 za nguvu. Mambo itakuwa ni kama yale, watakuwa wanapitia katika sehemu tofauti kama tulivyokuambia. Tutajionea shabiki, najua una hamu, wataka kuangalia mashindano haya mara mwisho tangu 2003 yanarejea tena hapa nchini Kenya. Itakuwa kubwa, itapendeza na itavutia. Gari hilo linarudi sasa, ni gari aina ya Porsche na dereva ni Khan, lakini leo anawakilishwa na mekaniki wake pamoja na afisa mkuu wa Standard Orlando Lyomu. Anakuja kupiga mzunguko katika roundabout yetu hii ndogo hapa katika kampuni yetu ya Standard Mombasa Road, Nairobi. Hakika kila mmoja anafurahika, nadhani shabiki pia hapo nyumbani umepata kionjo cha jinsi mambo yatakavyokuwa. Gari inayofuata Robi.
Was that the next car is by Azad Anwar, the BMW that he built from scratch. Remember, he is with Juliana, so we want to see how fast this can go. I'm not sure if it will be taking part in the Classic Rally because he said he acquired it 3 years ago and he's made some adjustments to it. So let's just get the thrill of it.
Wewe, come on! Robi, unaona vitu, Robi, unaona vitu. Unaona vitu, Robi. Wewe. Aish.
Azad Anwar doing what he does best. Remember, he's been in the rallying scene for more than 30 years, and you can clearly tell the mastery that he comes with it when you talk about rallying. Azad Anwar right there in his BMW 3 Series.
That he's made adjustments to it.
Ooh, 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 ooh. Wow, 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 wow. Huyu bila shaka ni ndovu kuu na hapangwingwi. Azhar Anwar amepiga vitu vya nguvu, magia ameingiza na kuyatoa. Huyu ni Mnyamwezi, amefanya unyamwezi mkubwa katika uzinduzi huu. Hakika huyu Azhar hapangwingwi. Ili gari amelinunua miaka 3 iliyopita, hatuna hakika kama litashiriki kutokana na vile viwango, lakini ametuonesha kwamba walai dawa ya moto ni moto. Mashabiki, haya, hiki ni kionjo tu, utamu wenyewe Februari huko kuanzia tarehe 10.
Well, this is just a hint of what to expect from the 10th to the 18th of February at the Classic Rally. So,
Haya, sasa nafikiri tutamuuliza afisa mkuu mtendaji Bwana Orlando, how was the feeling? Hisia zilikuwaje? Manake ilikuwa ni kizaazaa dakika chache tu hapa.
Sema kweli hii gari nimeelezewa kuwa ni gari ya 19 I think 69.
Yes.
Na nikiwa ndani hata huwezi sema ni gari ya 1969 kwa vile yani ile power yake, handling, of course unaangalia ndani ni vyuma tu, lakini imekuwa ni experience nzuri ya kwanza.
Haya. Asante sana, na hii ni gari ya aina Porsche inayoendeshwa na Khan, lakini leo alikuwa ni mwakilishi wake. Kwa sasa tunakuja moja kwa moja katika gari hii ya BMW. Huyu bwana ametifua vumbi hapa.